Wakati Rais Joe Biden alipokuwa anazungumza katika kikao cha pamoja cha bunge Jumanne usiku kuhusu hali ya kitaifa, mivutano na China ilikuwa ni mikubwa baada ya puto la China ambalo linashukiwa ni la kufanya ujasusi lilivuta mtizamo wa wabunge wote na Wamarekani wa kawaida. Bila kulitaja puto hilo moja kwa moja, Biden alitoa uhakikisho kwa Wamarekani wakati akituma ujumbe kwa China.
I'm committed to work with China where we can advance American interests and benefit the world, but make no mistake about it.
Nina nia ya dhati kufanya kazi na China pale inapowezekana kusukuma mbele maslahi ya Wamarekani na manufaa kwa dunia, lakini wasifanye makosa.
As we made clear last week, if China threatens our sovereignty, we will act to protect our country, and we did.
Kama tulivyoeleza wazi wiki iliyopita, kama China inatishia utaifa wetu, tutachukua hatua kulinda nchi yetu na tumefanya hivyo.
Look,
Jumamosi, ndege ya kivita ya Marekani ililitungua puto hilo likiwa angani kwenye bahari ya Atlantic nje ya pwani ya South Carolina.
我们已经 派出完全是透 明的这 个 范围的方案。
China imesema hatua ya Marekani kulitungua puto hilo ni kitendo kisichokubalika na majibu ya juu mno. Baadhi ya Warepublican walimkosoa Biden kwa kutoamuru puto hilo kutunguliwa mapema zaidi wakati linapita humu nchini. Walikuwa wanatarajia msimamo mkali sana kwa China. Michael Kugelman wa kituo cha Wilson ameiambia VOA.
So he was not taking a forceful, hawkish position.
Kwa hiyo alikuwa anachukua msimamo wa nguvu, alikuwa ameacha nafasi wazi kwa maridhiano, na kwa kweli sidhani wabunge wale waliotaka msimamo mkali wameridhishwa na kile ambacho amekisema jana usiku.
He was leaving open some space for conciliation. And I really don't think those members of Congress that want a more hardline stand would have been satisfied with what he said tonight.
Vita vya Russia dhidi ya Ukraine pia vilielezewa katika hotuba ya Biden. Marekani ina nia ya dhati ya kutoa zaidi ya dola bilioni 27 kama misaada wa ulinzi kwa Ukraine. Biden alisema uvamizi wa rais wa Russia Vladimir Putin mwaka mmoja uliopita ulikuwa mtihani kwa Marekani ambao wamefaulu.
we united NATO. We built a global coalition.
Tumeunganisha NATO na kujenga ushirika wa ulimwengu.
We stood against Putin's aggression. We stood with the Ukrainian people.
Tumesimama dhidi ya uchokozi wa Putin.
Tonight, we're once again joined by Ukrainian's ambassador to the United States.
Tumesimama na watu wa Ukraine. Leo usiku kwa mara nyingine tena tumeungana na balozi wa Ukraine hapa Marekani.
She represents not just her nation, the courage of her people. Ambassador,
Anawakilisha sio tu taifa lake, lakini ushujaa wa watu wake.
our ambassador is here.
Baadhi ya Warepublican wamekuwa na mashaka ya misaada ya kijeshi kwa Ukraine, lakini haikuwa hivyo kwa Warepublican. Pamoja na spika wa bunge Kevin McCarthy alionekana kuunga mkono matamshi ya Biden.
It's important.
I have to say, I saw a lot more support coming from the Republican side of the aisle when he was speaking about Ukraine, particularly at the moment when he said, "We're in it as long as it takes."
Hebu niseme nimeona uungwaji mkono mwingi kutoka upande wa Republican ndani ya bunge wakati alipozungumza kuhusu Ukraine, hasa wakati aliposema tuko katika hili kwa muda wowote ambao utahitajika.
This is something that we have heard the Republican Party push back on specifically, saying that there was no blank check for Ukraine.
Tumewasikia wa Republican wakisukuma haswa kwamba hakuna hundi tupu kwa Ukraine.
Mbali na vita nchini Ukraine na mipango ya muda mrefu kuelekea Asia, Rais Biden anapanga kufanya ziara yake barani Africa chini ya jangwa la Sahara ambayo ilifanywa na rais wa Marekani tangu mwaka 2015. Khadija Riami, VOA, Washington.